Ilani ya Chama cha Mapinduzi imesisitiza vijana kushiriki kwenye michezo. Na ili vijana washiriki kwenye michezo lazima wawezeshwe.
Katika kuhakikisha klabu ya Songea United ambayo inashiriki Championship Tanzania Bara inatoa fursa kwa wakazi wa manispaa ya Songea kuhakikisha kwamba wanapata ajira. Mbunge wa jimbo la Songea mjini ambaye pia ni waziri wa katiba na sheria ameanzisha mashindano maalum, mashindano ambayo yatakuwa yanakwenda kwa jina la Ndumbaro Cup. Mashindano haya yatasaka vipaji na wachezaji watano bora watajiunga na timu ya Songea United katika msimu ujao wa Championship. Huyo hapa waziri wa katiba na sheria Dr. Damas Ndumbaro akizungumza namna ambavyo mashindano hayo yatakavyokuwa.
Na ili vijana washiriki kwenye michezo lazima wawezeshwe vifaa vya michezo. Kwa hiyo tumeandaa jezi seti 96 na mipira seti 96 ili kugawa katika kila tawi la Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Songea mjini. Waendeshe ligi inayoitwa Ndumbaro Cup. Katika tawi watashindana tawi kwa tawi. Wataunda timu ya kata. Watashindana kata kwa kata. Tutapata timu first 11 ya jimbo. Sasa hii inasaidia mchakato mzima wa mashindano. Kwanza vijana wanaweka utimamu wa mwili. Pili, wanaleta udugu na ushirikiano. Tatu, wanajenga amani na utulivu. Nne, wanajiongezea kipato, kwa sababu katika wachezaji wote hao, wachezaji watano bora kabisa watasajiliwa na timu ya Songea United. Kwa hiyo wanaingia kwenye ajira rasmi ambayo wanaenda kupata mshahara kila mwezi. Watakwenda kucheza na timu kubwa za Simba, Yanga na Azam na nyingine. Kwa hiyo pamoja na yote ni ajira na uchumi kwa hao vijana watakaofanya vizuri na ambao vipaji vyao vitaonekana rasmi.
Lakini pamoja na hayo, waziri Dr. Damas Ndumbaro kwa ametoa rai kwa viongozi mbalimbali nchini Tanzania kutumia fursa ya michezo kama eneo ambalo linaweza kuimarisha amani ya nchi yetu ya Tanzania.
Kwa wabunge wenzangu, tumepewa jukumu la kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa na amani. Kuna njia nyingi za kudumisha amani. Njia moja ni michezo. Michezo inaleta amani na utulivu. Niwape mfano mzuri. Kule Ivory Coast kulikuwa na vita ya wenyewe kwa wenyewe, kulikuwa hakutawaliki. Bouake, mji ambao uko katikati ya nchi na ndio makao makuu, ndio ilikuwa kambi ya waasi. Didier Drogba akaiomba nchi kwamba mechi yao ya kufuzu kwenda World Cup ikachezwe Bouake, na akawaomba waasi wasitishe vita. Wakasitisha vita kwa ajili ya mechi, na baada ya mechi wakasitisha vita milele, amani ya Ivory Coast ikapatikana. Vivyo hivyo Liberia, George Weah akiwa captain wa timu ya taifa alitumia michezo kuleta amani Liberia. Na sisi waheshimiwa wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutumie michezo kama nyenzo ya kuleta amani kwa nchi yetu.
Kutoka hapa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, mimi naitwa Shehani Mzaina. Up to date zaidi utazipata kwa kuendelea kutusikiliza na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, itakuwa vizuri zaidi. Asante na kwaheri kwa sasa. Tufuate sasa pale Instagram, Facebook pamoja na mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV.